Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Kongamano la uchumi na biashara lililoratibiwa na taasisi ya MAYODA Economic Development Group Tanzania limefanyika jijini Dodoma mnamo tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2021 na kuhudhuriwa na zaidi ya vijana 300 kutoka katika vyuo mbalimbali nchini waliopata fursa ya kupata elimu na kujadiliana masuala mbalimbali ikiwemo biashara na uchumi, ujasiriamali na jinsi ya kujikwamua kutoka katika tatizo la ajira, huku pia wasomi wabobezi katika nyanja za uchumi na ujasiriamali, taasisi za kifedha, mashirika ya kijamii na wadau mbalimbali wakishiriki katika kongamano hilo.
Nimeona pia mmezungumzia nafasi ya kijana na mkatoa mfano wa Dr. Salim Ahmed Salim alivyoteuliwa na rais wetu wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, akiwa na miaka 23. Na niwaambie, kama kijana unamjenga sasa na akawa na uchumi mzuri, maprofesa na waheshimiwa wawasilishaji mtanisaisha, kijana akianza kuwa tajiri leo, akiwa na uwezo wa kiuchumi leo, manake familia yake imevuka. Ukishaivusha familia, manake umevusha mtaa, sio? Familia na familia inatengeneza mtaa. Mtaa na mtaa au kitongoji au kijiji kinatengeneza kata. Kata na kata inatengeneza nini? Tarafa. Tarafa na tarafa zitatengeneza wilaya. Huko kote umehakikisha uchumi wa familia uko stable. Manake wilaya hiyo sasa na familia hizo zinazotengeneza, wilaya na wilaya zinatengeneza mikoa, na mikoa na mikoa inatengeneza taifa. Hatimaye uchumi jumuishi na nguvu ya uchumi unaweza kuiona. Piga makofi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa kongamano hilo, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Ajira na Maendeleo ya Vijana, Mheshimiwa Patrobas Katambi, amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan imefanya juhudi kubwa sana katika kutatua tatizo la ajira na hasa kwa vijana. Amesema halmashauri zote nchini hutenga 10% ya makusanyo yao kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu, huku serikali ikitoa maelekezo kwa mabenki yote nchini kupunguza riba kwenye mikopo, hatua ambayo inalenga kuwawezesha vijana kuchukua mikopo katika mabenki na hatimaye kujikwamua kiuchumi.
10% ya mapato ya halmashauri. Kama halmashauri unapata milioni 100, 10% ni milioni shilingi ngapi? Milioni 10. Manake hiyo fedha unaigawa kwa 4% wanapewa wakina mama, wanawake, kwa sababu unafahamu kazi ya wakina mama kwenye familia, si ndio? Kwa sababu wanasimamia, wale ndio wasimamizi wakuu kwenye shughuli za familia. Ukimwezesha mama umewezesha pia familia. Lakini 4% wanapewa vijana na 2% watu wenye ulemavu. Na hizi fedha zinatolewa bila riba kwenye halmashauri zote nchini. Kana kwamba haitoshi, mazingira wezeshi ya kutengeneza na kutengeneza fursa kwa vijana, pia ikaagizwa halmashauri zote nchini watenge maeneo makubwa kwa ajili ya kilimo na shughuli za biashara na ujasiriamali. Halmashauri 184 zimefanya hivyo nchi nzima kwa ajili ya vijana. Makofi mengi kwa vijana, sababu ndiyo nguvu kazi ya taifa na ndio ninaozungumza nao hapa. Kana kwamba haitoshi, serikali hii hii kupitia fedha za mfuko wa maendeleo ya vijana chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeandaa fedha kwa ajili ya kuwa inakopesha vijana kwenye vikundi, kwenye halmashauri zenu, kwenye majimbo, na waheshimiwa wabunge kama wapo hapa watakuwa mashuhuda kwamba kwenye maeneo hayo fedha zitatoka kwa ajili ya kuwakopesha na zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya kukopesha. Bahati mbaya returns zaidi ya bilioni 5, bilioni 4.9 zilitolewa, zilizoweza kurudishwa nadhani kama bilioni 600 tu. Zaidi ya bilioni 4.1 hazijawahi kurudishwa. Kwenye halmashauri hali pia iko hivyo hivyo. Vijana wanapewa fedha ambazo hazina riba ili wakafanye shughuli za uzalishaji, lakini matokeo yake returns zinakuwa ni changamoto.
Awali akisoma risala iliyoandaliwa na Mayoda kwa mgeni rasmi, mwenyekiti mtendaji wa Mayoda ndugu Agostino Matefu alisema kutokana na utafiti wa taasisi yake imebaini kuwa tatizo la ajira kwa vijana na hasa vijana wanaomaliza elimu ya juu bado ni changamoto kubwa, na hivyo lengo la kongamano hilo pamoja na kujadili jinsi ya kutafuta suluhisho la tatizo hilo na hasa kuangalia jinsi ambavyo vijana hao wanaweza kutumia elimu yao kujiajiri wenyewe. Lakini pia kongamano hilo linalenga kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuwaunganisha vijana hawa na masoko pamoja na taasisi za kifedha.
Tulifanya utafiti kuangalia namna ambavyo kupunguza ongezeko la vijana wengi waishio mijini wasiokuwa na kipato halali, hususani katika maeneo waliomaliza vyuo vikuu na wadau mbalimbali ambao wako katika sekta ambazo sio rasmi.
Kwanza kabisa tunasema tumeleta kwenu hii agenda tuijadili namna ambavyo tumezunguka kuona hali halisi, kuwakutanisha na masoko vijana hao ya ndani na nje ya nchi kwa lengo la kukuza kipato, kuchochea maendeleo husika kutoka maeneo vijijini kama rural area. Mtu anatoka kwa mfano mtu anatoka Morogoro Ulanga anakwenda kusoma chuo cha Mlimani. Akishamaliza tu degree yake ya kwanza, cha kwanza anatembea na CV mjini, anatafuta kazi. Lakini hiyo nguvu kazi ingeweza kurudi kwenye eneo anakotoka, angeweza kutumia taaluma yake kuweza kuendeleza, kufanya shughuli za kiuchumi, lakini kuwa sehemu mojawapo ya kuzalisha ajira kwa vijana wengine. Na hapo hapo ndipo tunasema kwenye uchumi, kwa mujibu wa Profesa wetu Ngowi, tunachochea uchumi wa eneo husika la eneo hilo. Kwa maana yake tunasema nguvu kazi ya vijana inazagaa mijini kutafuta ajira. Tumejazana wengi. Turudi site sasa, tuweze kuimarisha halmashauri zetu, tutumie fursa za mabenki na mikopo kubuni miradi. Kijana anatoka Dar es Salaam amemaliza degree yake, nyumbani kwake kuna maporomoko ya maji. Kumbe angeweza kulima nyanya pembeni akamwagilia akaziweza kuzibrand, angeweza kufika mbali kiuchumi.
Akaongeza kuwa taasisi ya MAYODA imefanikiwa kuonyesha kwa vitendo jinsi ya kupambana na umasikini kwa kuanzisha baadhi ya miradi inayowasaidia vijana kujiajiri wenyewe na kuwasihi vijana kote nchini kutumia elimu walionayo kubuni miradi itakayoleta tija kwao, lakini pia kwa nchi kwa ujumla.
Tulifanikiwa kuanzisha kiwanda cha sabuni cha chaki kilichopo wilaya ya Ulanga kinachojulikana kwa jina la Ulanga Chaki and Soap Small Industry, ambayo mgeni rasmi umepita pale kwenye eneo hilo, umejionea product za Ulanga. Sisi hatuongei tu siasa, tunafanya vitu kwa vitendo. Tunapohamasisha vijana wenzetu kuwekeza kwenye viwanda vidogo vidogo na kutafuta fursa za mikopo na mitaji, sisi tunakuwa wa kwanza kufanya hizo shughuli ili kuonesha hilo jambo linawezekana kwenye nia na kwenye mapenzi ya dhati ya kuhakikisha kwamba unatoka kwenye umaskini na kuuchukia umaskini. Tunaamini kwamba nchi hii ni ya kwetu na hakuna nchi nyingine mama zaidi ya Tanzania. Kama vijana tuna wajibu wa kusimama kwa moyo mmoja wa dhati, kwa mapenzi yetu, tuhakikishe kwamba nchi hii inakwenda mbele kiuchumi na kumsaidia rais wetu wa awamu ya sita ambaye maono yake yameonekana kwa kuondoa zile faini za pikipiki ambazo vijana wengi wamejiajiri kule wasiokuwa na skills na waliokuwa na skills, kwa sababu ajira ombo hili limekuwa kama ni sehemu mojawapo ya changamoto. Taasisi ya MAYODA Economic Development Group tupo tayari kuisaidia serikali na nchi yetu kupata suluhisho la kweli la kudumu katika kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana wetu. Tumejitoa sadaka kuitumikia nchi yetu kupitia kuinua vijana wenzetu hapa nchini, kumsaidia mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sitakuwa mengi sana kuongea, lakini hii leo ni fursa iliyoje kuona kwamba ile ndoto ya baba wa taifa, ndoto ya mzee Mwinyi, ndoto ya hayati mzee Mkapa, ndoto ya mzee wetu Dr. Kikwete, ndoto ya hayati Dr. Magufuli inakwenda kutimizwa na serikali ya awamu ya sita, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba adui huyu anaitwa masikini anakwenda kuteketezwa moja kwa moja.
Nao wasomi mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo wakiongozwa na Profesa Honest Prosper Ngowi, mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam, na Dr. Fred Msemwa, mkurugenzi wa Watumishi Housing Company, kwa nyakati tofauti kwenye mawasilisho yao walisisitiza umuhimu wa vijana kuwa wabunifu, wavumilivu na kufikiria zaidi jinsi ya kutengeneza ajira binafsi kupitia ujasiriamali.
Katika biashara yako lazima upangilie business plan. Ya hii tunafanya ni somo kabisa, tunafundisha semester, sio semester nzima, labda vipindi viwili vitatu vya masaa matatu matatu. Lazima uwe na mpango wa biashara. Ya unajua anachoambia wanafunzi wangu katika urahisi kabisa, fikiria yule alikuwa anajenga jengo hili. Tuna hili ni very simple building, ni jengo rahisi kabisa. Fikiria angejenga bila kulipangilia, ya angefika hapa aone hapana, dirisha sio hapa, tuhamishe tena, tuhamishe hapa. Mimi nilifanya project planning miaka hiyo na nilifanya case study ya Denver Airport. Denver Airport ni mojawapo ya airport kubwa zaidi duniani, iko Marekani huko. Na tulichokuwa tukiambiwa, hebu fikiria unajenga airport hii bila kuwa na plan, bila kujua barabara zitaenda wapi, ndege zitaland wapi, all kind of stuff. Hivyo hivyo kwenye biashara, however small it is, lazima uwe na mpango biashara. Mara nyingi huwa tunaanza biashara alafu tunasikilizia. Unajua tunasikilizia. Itajipa au atajipa. It's very wrong. Kusema kweli, mpango wa biashara kwa maana business plan tunatakiwa tuwe nao mapema. Na nyie vijana sasa nasema kama unataka kujiajiri lazima uweze kupangilia biashara yako. Wengi hapa tuna biashara lakini labda hatujaziandika. Mpango wa biashara sasa unakuwa umeandika systematically, hatua kwa hatua.
Kwa hiyo wakati naenda kuanza form 1, Nilikuwa na nyumba niliyonunua kwa kulipa cash. Nasema cash ili kuwatishia nyinyi, lakini ilikuwa ni shilingi 3,000. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni financial discipline. Financial discipline, na inatufundisha kwamba ukiweka akiba kidogo kidogo, baada ya muda ile akiba inakuwa kubwa na utafanya mambo makubwa. Sasa hiyo kanuni ya financial discipline ndio inayofanya kazi dunia nzima na hata kwenye nchi. Profesa Ngowi hapa atakubaliana na mimi kwamba kwenye nchi kuna kipindi ambacho nchi huwa inapita wanaita primitive accumulation of capital. Si mnakumbuka kwenye uchumi wasomi, hicho kipindi chote hicho ndio cha kutengeneza base. Kwa hiyo unavyoweka akiba una accumulate ili uwe na foundation. Hiyo kanuni ni muhimu sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na kwa nchi.